Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtukufu katika Uislamu, sura nyepesi fupi ndogo, najua umehifadhi sura hiyo. Sura gani hiyo? Hebu fungua juzuu ya Amma, wala usipate tabu. Si nyingineyo isipokuwa ni sura ambayo kwamba inaitwa Suratul Qadri, sura tukufu. Hiyo sura jina lake inaitwa Suratul Qadri, sura tukufu, sura kubwa, sura adhimu. Jina la sura tu inatosha kwa watu usisome tena. Kwa nini usisome? Muisome tupate fadhila zake. Tasoma lakini usame sauti yangu kama unavyojua tena. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an al-Karim, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'an al-Karim katika usiku wenye cheo. Tumesema mwanzo katika vipindi vyetu hivi vitukufu kuwa Qur'an yote imeteremka katika Ramadhan. Naam ya Rabb, umetuambia kwenye Qur'an. Kumbe si Ramadhani tu hivyo, bali imeteremka katika mwezi wa Ramadhani tena, fi lailatil qadri, lailatul azama, katika usiku mtukufu. Subhanallah. Wama adraka lailatul qadri, kitu gani kitakachokujuvia na kukujulisha huo usiku wenye cheo ambao kwamba Qur'ani ndio kila mwaka usiku huo, kila mwaka unajirejea usiku huo, kila mwaka unajirejea usiku huo mkubwa mtukufu. Tutaujua vipi nyota ya jaha itaanguka au nyota zitakuwa nzuri au shwari au hali ya mawingu au kadha? Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Usishughulikie dalili, usishughulikie hayo mambo ya Kiswahili, usishughulikie mambo hayo ya kizamani, shughulikia kuwa usiku huo wenye cheo khairun min alfi shahri, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Usiku ule mmoja tu ambao mwanadamu atasimama kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa sawa na mtu aliyosimama na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala miezi 1000, yani miaka 83. Miaka 83 qaiman tusalli, unasali unasimama tu, basi hujamfikia mtu atakayesimama usiku huo mmoja. Subhanallah. Na ndio maana mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam Aisha akasema, kana Rasulullah idha dakhala ashrul awakhiri min Ramadan, kumi la mwisho likiingia tu, mwezi 21 ukianza tu, yashuddu mizarahu, anakifunga barabara kibwebwe chake, kazi inaanza kwanza kutafuta huo usiku wa Lailatul Qadri. Hautafutu kama nyota ya jaha ukae nje usiku kucha, unatafutwa bitaqarrubika ila Allah, kwa kujikurubisha kwako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila aina ya ibada. Huenda usiku huo ukakufika ukawa unafanya ibada usiuwe kwenda usiku huo, na huenda usiku huo ukatufika tumelala hatujijui, tukakosa fadhila, tukapata zile thawabu za mtu aliolala anakoroma, tukakosa pata thawabu za mtu ambaye kwamba anafanya ibada. Watukufu katika Uislamu, Mtume katika kumi hili la mwisho alikuwa anafanya amali kubwa sana, tutakuja kuizungumza tukijaliwa, si nyingineo. Yuqidhu ahlahu, kwanza anawaamsha wake zake wote, wayatakifu fil masjidi, na anakwenda kulala msikitini, ibada tu, anakwenda kukaa kitako msikitini. Watukufu katika Uislamu, usiku ule wenye cheo ni usiku wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ngapi kwani ustadhi? Mwezi 21, mwezi 22 huenda, mwezi 23 huenda, mwezi 24 huenda, mwezi 25, mwezi 29. Allahu a'lam, Allah ndo mwenye kujua. Wengine wakasema ni yale masiku ya witri yale 21, 23, 27. Wengine wakasema la, Allahu a'lam, Allah ndo mwenye kujua. Kwa vile Allah ndo mwenye kujua, ndo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yuhyi jamii layalihi, masiku yake yote 10 yale akiyatumia kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ambaye kwamba yupo katika siku zake, yule mtu ambaye kwamba yupo katika udhuru, usiku ule ndo utampita asifanye ibada. Wallahi, usikupite usiku huo we mama, usikupite usiku huo we dada yangu, usikupite usiku huo enyi wake zetu, usikupite usiku huo ewe mama mpenda kheri. Sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Amali yako ya dhikri utakayoifanya wakati huo, amali yako njema utakayoifanya wakati huo usiku huo, basi ni sawa sana mtu aliyofanya amali hiyo ulifanya wewe usiku huo miaka 83 aliyofanya mtu. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matamanio ya nafsi, tuwe ni wingi wa kukurubia na kufanya ibada za kila namna katika usiku huo wenye cheo ya Rabbal Alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.